Kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi napigiwa simu na mmoja wa manager wake, rafiki yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibi. Vipi nyimbo? Akamba nyimbo iko sawa. Ndo Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali hata leo yeye atakuwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama niko pale, wala alopiga simu Barbara hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakawa wanashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu. Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kamba hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wao alisema hivi. Yule kijana mwenye pale alitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani, sio kazi yenu. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nahitaji leo pia. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa Nasibu na wakauje Simba Day. Anaambia bwana bwana itawagawa washabiki. Nasibu alipotaka mpira mpira. Hataki. Mtawagawa washabiki hata ugawe nini wewe mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hii? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichue la chezi, nikaona la. Nikaona la haula wala quwwata. Lakini sio wao tu, wasanii wengi. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa. Maana ilibidi ni rafiki zangu wale niwatie katika mpira kubusti hamasa. Nilikuwa naalika wasanii, sio na nilikuwa naalika nyumbani kwangu. Kumbe mimi nina langu. Tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao wanisaidie sababu wana fans wao. Na kweli wamenisaidia. Hamisa nakwenda naye mpirani siku ya kwanza. Jamani, nimekaa naye uwanjani. Nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana nasikia kona. Hiyo mpira kurushwa mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu. Hamisa anisaidie kuvuta fans wake. Ndugu zangu.
Huyo ni Haji Manara hii leo akizungumza na waandishi wa habari, akitoa yale ambao anasema ni kama kuwashukuru wana Simba katika kipindi chote ambacho amefanya kazi katika klabu hiyo. Haji Manara katika press hiyo ya waandishi wa habari amezungumza mambo kadhaa, likiwemo swala zima la chanzo cha yeye kutoka katika klabu hiyo na kujiweka kando kama msemaji wa klabu hiyo. Katika press hiyo Manara amesema kuna baadhi ya mambo likiwemo swala zima la mikataba ambayo ameingia na baadhi ya makampuni, lakini swala lingine ambalo linamfanya yeye kujiweka kando na klabu hiyo ni swala la viongozi wa klabu hiyo kuona kwamba Haji anajiona yeye mkubwa kuliko klabu yenyewe ya Simba. Na ndicho kitu ambacho amekizungumza katika press yake ya waandishi wa habari, akisema kwamba kuna kipindi wakati wa kutengeneza nyimbo maalum kwa ajili ya klabu ya Simba katika maadhimisho ya Simba Day, CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez aliweza kumpigia simu Diamond Platinumz akimtaka asimtaje Haji Manara katika nyimbo maalum ya klabu ya Simba, bali amtaje Mo. Haji Manara katika press hiyo amesikika akisema Barbara Gonzalez ameingia katika klabu ya Simba akiwa hajui chochote kuhusiana na timu hiyo wala wachezaji, hata mpira wenyewe hajui. Na akitolea mfano, kuna kipindi alimuuliza kwa nini Kichuya hachezi katika klabu ya Simba wakati Kichuya alishaondoka katika klabu hiyo. Haji Manara katika press hiyo amesikika akizungumzia mambo mbalimbali, lakini lengo Yeye mwenyewe akisema ni kuwashukuru wana Simba waliokuwa naye pamoja katika kipindi chote. Katika mkutano huo wa waandishi wa habari, Haji Manara pia amesikika akisema na kutamka jinsi alivyoisaidia klabu ya Simba na kusisitiza kwamba wakati anaingia katika klabu hiyo ya Simba ilikuwa katika hali mbaya sana, na hata ilipokuwa inakwenda kucheza katika mikoa mbali na mkoa wa Dar es Salaam, klabu hiyo ilikuwa inateseka sehemu ya kufikia, yani katika hoteli mbalimbali. Haji Manara anasema kupitia ushawishi wake aliweza kuwapigia simu baadhi ya wamiliki wa hoteli na kuwataka waipe bei ya pungufu klabu ya Simba ili kuweza kufikia katika hoteli hizo. Manara pia anasema kupitia ushawishi wake ameweza kuwahamasisha baadhi ya wasanii, akimtaja Hamisa Mobetto na wasanii wengine kuipenda klabu hiyo kwa kuwa anaamini kupitia kwa baadhi ya wasanii ambao wanakuja na mashabiki wao wanaowapenda, inawasaidia klabu ya Simba kupata mashabiki wengi na kuingiza mapato uwanjani kwa watu kuingia kwa wingi. Wakati hayo yakijiri leo, Diamond Platinumz, msanii wa kizazi kipya huyu wa Bongo Flava, akatumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akimtakia kila la heri Haji Manara. Kupitia katika Instagram, Diamond Platinumz ameweka picha ya Haji Manara na kuandika, ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambao kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuongeza hamasa ushawishi wa timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi na hata ambao tulikuwa si wafuatiliaji wa kandanda kuanza kufuatilia, kuhudhuria na kwa namna moja ama nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka pato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri yake siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia heri, akulinde na kuepushe na kila baya. Kimtaji Haji Manara. Na Haji Manara yeye mwenyewe akaja akaweka ujumbe, thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always, akimtaji Diamond Platinumz, na Diamond pia akijibu mnyama for life. Na katika posti hiyo wengi mbalimbali wakiweka maoni yao kama Wolper, msanii huyu wa Bongo Flava, akiandika word, yani neno, na kuweka na vialama vya upendo. Wengine waliotoa maoni ni pamoja Martin Kadinda akiandika with Manara we stand, Dida Shaibu akiandika kabisa na kuweka vialama vya kulia, Masha Love akiandika vialama vya upendo, Maimasa Wajese pia akiweka vialama vya upendo. Na Baba Levo yeye akaja na comment tofauti akiandika welcome Yanga, akiweka na vialama vya makofi, na watu mbalimbali wakiweka maoni yao pia. Usiende Kariakoo yeye akiandika huo ndio ukweli, 100% nimeacha kushabikia mpira wa miguu Bongo 2006, nilikuja kurudi 2016 kipindi hata Mo hayupo sababu ya Manara na Jerimulo, ile hamasa yao ni kitu kikubwa sana, akiandika hivyo. Huyu anajiita Simba Tanzania akiandika huyo kakosa kaanza kuropoka. Junior Raxes akiandika bora kaondoka, na Official Bele akiandika hakuna alichokiandika hapa Manara na wewe wote vinega. Hayo ni maoni kutoka katika posti aliyoiweka Diamond Platinumz katika ukurasa wake wa Instagram. Na mtazamo gani kwa hiki ambacho kinaendelea hii leo kwa Haji Manara kuitisha press hiyo waandishi wa habari na kuwashukuru wana Simba, lakini pia akielekeza bado mashambulizi yake kwa CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, lakini pia mtazamo ambao ameweka Diamond Platinumz kupitia katika Instagram yake. Usisite kucomment hapo chini katika ukurasa wa kucomment, lakini pia kwa sasa tunapatikana kupitia katika Audiomack. Usisite kutoa maoni yako hapo, lakini pia usisite kutufollow katika Audiomack kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa follow hapo upande wako wa kulia.
Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.